Mwaka 1914 Bwana Ernest Shackleton alifanya mojawapo ya majaribio ya kujaribu kuvuka bahari ya Atlantic akiwa na meli yake na mabaharia wengineo. Akiwa na mabaharia wenzake katika meli yake ya Endurance, waligonga mwamba na hivyo wakaambambaa katika kisiwa ambacho hakikuwa na watu, kisiwa cha Tembo. Bwana Shackleton aliwaongoza mabaharia wenzake kuanzisha makazi hapo, lakini hatimaye waliwaza na kugundua kwamba hatimaye hakuna mtu ambaye atajua kwamba wapo pale na hatimaye huenda maisha yao yakaishia pale. Hivyo ilimbidi mtu mmoja aweze kuvuka ile bahari ya Atlantic mpaka Norway, kituo ambacho kinashughulika na masuala ya nyangumi. Aliteua wenzake sita, wakaamua kutengeneza mtumbwi mdogo ambao uliwawezesha kupita katika dhoruba ile ya miamba, baridi kali na turubai ambalo walikuwa nalo lililokuwa kuukuu wakijifunika ili kuweza kufika katika kituo cha Norway ili kupata msaada. Walivumilia baridi iliyopenya mpaka kwenye mifupa, njaa, maji ya barafu yaliyokuwa yakidondoka katika mgongo wao na kiu. Baada ya siku 14 walifanikiwa kuona magenge ya kisiwa cha Georgia. Shackleton alikuwa amefanikiwa kuvuka. Alikuwa amefanikiwa kuvuka vizuizi mbalimbali na hatimaye kufika sehemu salama. Na baada ya hapo meli ilienda na kuwaokoa wale watu waliokuwa wamekwama kule katika kisiwa cha Tembo. Ilihitajika watu ambao waliweza kujitoa kikamilifu ili kuwaokoa watu wengineo. Yesu Kristo alijitoa kikamilifu kama dhabihu, yeye mwenyewe akaacha enzi yake mbinguni kushuka ili kutuokoa sisi ambao tulikuwa tumezama katika dhambi katika hii dunia. Anahitaji sasa moyo wako ujitoe kikamilifu kwake ili aweze kukuokoa. Yupo tayari. Amua sasa kuwa naye, kuambatana naye leo. Naitwa Baraka Tossy kwa ajili ya Tossy Media Channel.